La Ndembezi tunaloishi hapa, kwa takwimu ambazo ninazo mimi, kwa shule ya msingi hapa tulipo, tuna watoto wenye ulemavu karibu 26. Sijui kama unafahamu, lakini wako 26 kwa takwimu. Na hawa watu wana mahitaji tofauti tofauti ya kielimu. Na wewe ndo baba, na uzuri wizara unayoisimamia ndiyo nyumbani kwako. Kwa hiyo mimi nimefika hapa kuzungumza kwamba na imani kero za watoto hawa leo zitatatulika. Hawa watoto wana mahitaji tofauti. Katika mahitaji hayo tofauti, mimi binafsi nimewahi kufika ofisini kwako mara mbili, japo sikukupata. Niliambiwa una shughuli nyingi, ili tuweze kuzungumzia maisha hawa. Hawa ni Watanzania ambao wazazi hawakuwapata kwa kupenda, ni Mwenyezi Mungu kama alivyotuumba warefu, weusi na kadhalika. Lakini wazazi wanatumia gharama nyingi kuwalea hawa watoto. Muda ambao wangeutumia kuzalisha mali ili wawasaidie hawaupati, kwa sababu muda mwingi wanautumia kuwasaidia hawa watoto. Sasa ombi langu kama naibu waziri, mbunge na diwani wa eneo hili, naomba leo utoke na tamko ukiwa umetueleza sisi wazazi wa watoto hawa kwamba utatusaidiaje. Wengine hawana viti, wengine hawawezi kutembea, wengine hawana bima na vitu vingine vya namna hiyo.
Katika shule yetu au kata yetu, shule tuko hapa, shule ya msingi Ndembezi, ni aibu ndani ya manispaa au mkoa wa Shinyanga wanafunzi wanakaa chini wakati tuko ndani ya manispaa yetu ya Shinyanga. Ni aibu kwa kweli. Tuna waziri, naibu waziri ndani ya jimbo letu. Baba, tunakuomba tusaidie, japo tunajua ni muda mfupi ulioko mbele, mambo ni mengi.
Ni jukumu la sisi wazazi kuhakikisha kwamba tunawasiliana, tunaonaje, tuone ni namna gani watoto wao wanaweza kwenda kule, lakini kuna vitu vya kuwasupport kama mlivyozungumza ambavyo nafikiri mheshimiwa mbunge atazungumza, lakini wazazi husika tunaweza kukutana au kuonana na mtendaji ili kuorodhesha na kuangalia watoto wao mahitaji yao ya msingi ni yapi, kwa sababu tunajua wenye mahitaji maalum kila mtu ana mahitaji yake. Kuna mtu anahitaji kiti mwendo, kuna mwingine anahitaji support ya aina nyingine.
Tutaongezea
Kwa hiyo tukiwafanyia tathmini tunaweza kujua huyu anahitaji nini ili tuweze kushirikiana kusaidia jamii yetu.
loud and clear. Tunadhani nimewacha. Nadhani nimewacha. Hiyo kasema.
Serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa serikali rafiki sana kwa watu wenye ulemavu. Namba moja, kulikuwa kuna changamoto ya kisera. Tunabadilisha sera za watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 ili iendane na usasa, na mambo mojawapo hata tulivyobadilisha mtaala wa elimu, tunataka watu wenye ulemavu wasome na watu wa kawaida, na ndio maana unaona hapa wanaletwa, hawapelekwi kwenye shule maalum. Ukimpeleka kwenye shule maalum ni kama umemtenga, na ndio maana ule unyanyapaa unakuwepo. Na huyu mtu asome kwa sababu ni mlemavu, asome shule za watu wenye ulemavu, atoke hapo aende kwenye jamii, anaenda kufanya kazi na jamii ambayo nyingine haina ulemavu. Bora wasome pamoja watoto wakizoeana kwa hali zao, ili kusiwe na ile hali ya kuwatenga na kuwanyanyapaa kwa sababu wamezoeana, wamesoma pamoja na wamekuwa pamoja. Kwa hiyo habari ya kuwatengeneza hii shule ya walemavu, shule ya nani, hilo tumelifuta kwenye utaratibu wa sasa wa mpango wa elimu wa sera mpya ya elimu, lakini pia kwenye mpango wa sera ya watu wenye ulemavu wa mwaka 2004 tunayoifanyia marekebisho. Lakini pia tumeendelea kutenga bajeti ikiwemo halmashauri na wizara yenye dhamana kwa watu wenye ulemavu kama hii, wakiwepo hapa wanakuwa na bajeti ya upendeleo. Kwa hiyo hii kazi inafanyika na kuleta walimu maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ukisema kwamba hayo yote yamefanyika na tumeendelea tena kuongeza fedha zaidi ya bilioni 3.7 kuongeza vyuo na maeneo ya shule maalum za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo akimaliza hapa la msingi kwenda chuo kikuu, vyuo vipo, tunaenda tunaviandaa kwa ajili yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.